Kuhubiri kweli. Siku ile ya mwisho hutahesabiwa haki eti kwa sababu mchungaji una maelfu ya watu kanisani kwako, haitakusaidia. Leo badala ya makanisa kumekuwa na mapango ya wanyang'anyi, wamejaza wazinzi na wafiraji na walawiti, wamejaza wachafu mle ndani, alafu anasema nina maelfu ya watu kanisani kwangu. Hilo ni kanisa? Hilo sio kanisa. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume, Bwana akalizidisha kanisa kwa wale waliokuwa wakiokolewa, sio kwa wafiraji na walawiti, sio kwa wazinzi na washerati, sio kwa walevi na wavuta sigara. Halafu nasema kumejaa umati wa watu, ndio wamekufuata wewe kwa sababu wana masikio ya utafiti, wanataka kusikiliza yale yanayowapendeza wao. Na leo wanasimama wachungaji wanasema, kama ndoa yako mme wako wakati wote anakuvuruga vuruga tu, hakuna amani, achana naye, olewa na mwingine. Utakuja sisi hapa tutakuoza tena harusi nzuri sana. Mchungaji wote amesema, yani kama mume anatuvuruga vuruga, mke anatuvuruga vuruga, sio mapenzi ya Mungu, huyo hakutoka kwa Mungu, hakutoka kwa Mungu. Mungu alisema, neno lake nasema katika Wakorinto, ni afadhali ukae mwenyewe, kwa sababu unapokuwa unaingia katika ndoa, ujiandae kwa masumbufu ya dunia, ujiandae kwa mazito na magumu. Neno la Mungu limetuambia hivyo. Na hawa wanakuambia hakuna shida, unaweza kuolewa tena. Uolewe wakati mke wako bado, uolewe wakati mume wako bado yupo. Mchungaji amesema hamna shida, atanifungisha ndoa. Mchungaji wewe hana mbingu. Wewe mchungaji ambaye unawadanganya watu wawache waume zao, waache wake zao, na wamewafungisha ndoa watu wengine. Mungu anasema kwa nini akupe mwaka mwingine wewe mchungaji? Kwa nini akupe mwaka mwingine wewe unajiita askofu? Kwa nini akupe mwaka mwingine wewe unajiita mtume na nabii? Nabii gani? Leo kuna manabii uchwara wamejaa duniani. Mungu akisema siku za mwisho manabii wengi wa uongo watakuweko na watadanganya wengi, na watu hawajui hata kupambanua nabii. Nabii ni rahisi, hakuna nabii katika maandiko. Niambie nabii gani ambaye alikuwa hakemei dhambi? Sifa ya kwanza ya nabii ni nabii anakuwa mkali juu ya dhambi. Nabii haivumilii dhambi. Nabii, ukisikia Isaya, Injili ya Isaya, neno la Mungu kutoka kwa Isaya, anazungumzia dhambi.